Kutoka DRC Congo, ambapo mshindi wa kwanza wa mashindano ya Bongo Star Search kwa msimu huu wa 15 amepatikana kwa jina la Moses Lucas. Kwenye usiku huo kuna mengi ambayo yalikuwa yameendelea, lakini kubwa ni kumuhusu Master J, ambapo alimzungumzia Alikiba kwenye moja ya interview ambazo amefanya and ikaenda viral sana. Kila mtu ametoa views zake au kila mtu amechangia kutokana na kile ambacho Master J alizungumza, of which kile ambacho alizungumza kilikuwa kinalenga wasanii wa Bongo Fleva, especially Alikiba, ambapo alisema Alikiba hafanyi vizuri kwenye live performance, lakini yeye ni mbana pua. So hiyo imeleta picture mbaya, na mpaka baadaye Alikiba akaja kumjibu Master J, lakini mpaka kufikia siku hii ya leo Master J ameomba radhi kupitia kwenye media na kusema ya kwamba usiku ule kiukweli alifanya interview nyingi, lakini lengo lake lilikuwa ni kujenga. Hii interview ya mwisho ambayo aliifanya akasema kwamba Alikiba ni mbana pua na si mwimbaji. Hiyo anaomba radhi na anamwomba msamaha Alikiba kwa kumkosea, na alipanga baada ya yeye kujipanga vya kutosha kwenda kumwomba Alikiba msamaha kwa kumface na vitu kama hivyo. Lakini ukizunguka kwenye mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Twitter, kuna mafans wengi sana ambao wamemsupport Master J kwa kusema ya kwamba iko wazi kwamba wasanii wote wa Bongo Fleva wao ni wabana pua, yani imezoeleka kila ambaye anaimba Bongo Fleva yeye anakuwa ni bana pua. Only watu wa hip hop wao ndo wana excuse, si wabana pua, wao wanaimba kwa kuimba, lakini kibongo bongo it's okay mtu wa Bongo Fleva kuitwa ni bana pua. Kwa Master J alikuwa hakuna kosa lolote ambayo amelifanya. So leo kuomba msamaha ni kama amewa let down kundi kubwa la watu ambao walikuwa na support Master J kutokana na kile ambacho anasema. Supporters aside, kama utakumbuka kuna nyimbo ambayo Diamond Platnumz alifanya na Nay wa Mitego, of which kule kwenye ile nyimbo kuna moja mstari ambao ulikuwa unasema nyia wabana pua, kwa maana ya kwamba waimbaji wa Bongo Fleva ni wabana pua. So kusema msanii ni mbana pua, kwa namna ambavyo mashabiki wameichukulia, baadhi ya mashabiki, haikuwa kosa au hakukuwa na kosa lolote la kumfanya Master J kuja on public tena au kuja kwenye media na kuomba msamaha kwamba okay, Alikiba, mimi nakuomba msamaha kwa kile ambacho, naomba radhi kwa kile ambacho nilifanya, mpaka kusema sio nilitumia kitu, nilikunywa and so and so. So kuna namna mashabiki wanaona Master tulikuwa sawa, lakini umekuja tena kutu let down kwa kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava, I mean Alikiba si mbana pua. Lakini kibongo bongo tumezoea wasanii wa Bongo Flava ni kama ni watu ambao tunaweza kuwaita kwamba wao ni wabana pua, lakini si kwa kejeli au si kwa namna ya kuwadharau. Tunajua watu wa hip hop ndio wanaimba kitu kimenyoka, lakini hao wengine it's true wanabana pua na si tusi na si kosa. So from Get Stories na Iryn Faustin tumewakilisha mashabiki wengi ambao wao walikuwa wanamsupport Master J na tunajua mpaka sasa hivi watakuwa wanaona wameangushwa kuona kwamba kivipi tena Master J ameomba radhi na